Baada ya taarifa ya bodi ya ligi, mchezo wa Yanga na Simba kuahirishwa na kwamba utapangiwa tarehe nyingine haraka iwezekanavyo, wananchi wameipokeaje taarifa hii? Namuona hapa mwalimu Yanga, yeye alifika hapa Taifa mapema kabisa, amehuzunishwa kwa namna ipi? Mwalimu, tuko poa?
Hatuko poa sana. Masikitiko makubwa sana kwa sababu mpira sasa, kanuni na sheria ambayo tumejiwekea wenyewe tunashindwa kufuata. Hakuna kanuni yoyote unaweza kuahirisha mechi bila sababu yoyote ya msingi. Aidha itokee vita, majanga au imetokea timu imepata ajali. Watu wamefanya maandalizi ya kutosha, promotion ya kutosha, kanuni zipo. Sisi tunasema mechi bado ipo pale pale. Saa 1:15 timu itakuja, mashabiki takuwepo uwanjani. Kanuni nasema timu ifike uwanjani. Timu ambayo itafika uwanjani, tafsiri yake maana yake timu ifika uwanjani tutapata pointi 3 na hayo magoli 3. Kanuni ziko wazi.
Japo taarifa tayari bodi ya ligi wameitoa kwa maana ya kuahirisha huu mchezo,
Ngoja kwanza. Unaahirisha lazima uanishe sababu ni zipi. Sababu za kanuni zipo za kuahirisha game. Sio kuahirisha tu.
wakijipa muda kujiridhisha kwenye taarifa ambazo wanahitaji kuzipitia wao kama waendeshaji wa ligi.
Sasa ukisema akijipa muda taarifa kuzipitia, ni taarifa ipi ambayo imepelekwa ambayo ya majanga au ya vita au watu wamepata ajali? Hiyo maana yake ni mpaka daktari athibitishe hivi timu wamepata ajali, majeruhi kiasi gani. Kama majanga maana yake mpaka rais, raia namba 1 nchi atoe tamko. Hakuna hizo sababu zozote ambazo zipo kwa mujibu wa kanuni. Ndio maana tukasema kanuni zipo. Hawa watu walikuwa wanatafuta sababu na sababu zilikuwepo kabla ya hii game. Fanyeni utafiti. Babake mdogo na Mohamed alizungumza siku 4 nyuma. Alisema refari akiwa Arajiga sisi tunafungwa. Hii mechi tunaenda kufungwa. Hakuzungumza, amezungumza. Msemaji wao alizungumza wiki moja nyuma, alisema msemaji wao alisema hivi hivi, nyie waandishi mkambana, mkasema Yanga tarehe 8 wanasema ataenda kufunga. Je, mtaingiza timu? Akasema tutasusa. Hawa watu wawili wamezungumza, wamesema watasusa. Mjenga picha. Watu wametoka Marekani kwa ajili ya dabi. Unawafidiaje hao watu? Jana mimi nimewanunulia watu tiketi 20 kupitia Instagram yangu. Unanifidiaje hiyo fedha, muda na thamani ya hiyo fedha? Unaahirisha kwa sababu ipi ya msingi? Hiyo ndio sababu ambayo tunahitaji. Sababu ya kuahirisha ni hii. Wale ni wapi duniani? Bravo walikuja hapa, walicheza na Simba, walifanya mazoezi.